Moyoni mwako,
Anasema ukauambia mlima ng'oka, wala usione mashaka moyoni mwako. Yaani usiseme hivi nimewahi omba hivi halikutoka. Yaani waamini kwamba ninazungumza kinatokea. Yaani uwe mtu, alafu unaposema una furaha kwamba linatokea. Mashaka ni kiwingu cha imani. Mashaka ni beria. Mashaka ni tuta linalosababisha imani ikifika pale isivuke. Sasa anasema huyu mtu anayesema ng'oka mlima asione shaka, afurahi katika lile analosema, awe na amani ya kwamba hata kama nimesema leo silioni, lakini limekuwa moyoni mwake, anakuwa na furaha ya kwamba limetokea. Unajua mchawi hawezi kukuloga mpaka wewe umpe nafasi. Siku moja niwaambia hapa nikasema kama ingekuwa hivyo wanafanya wangemaliza watu duniani. Lakini hawana uwezo kwa sababu anapotaka kuloga anakutishia kwanza uanze kuamini uchawi ule kwamba umefanya kazi kwako. Unaposema ndio sasa asema jamani ingieni sasa mlango tumeupata. Lakini hata kama wataloga ukasema nimesema ng'oka na sina mashaka moyoni mwangu, ukasema na mtumishi wa Bwana amesema ni mwaka ambao mimi ndio naagana na shida na matatizo, ukaamini ukaanza kufurahia huo mwaka, na kwambia watakuja watashangaa hawana mlango pa kupita kwa sababu umeshaung'oa na umekuwa na imani na kufurahia kwamba imekuwa ya kwako. Kwa anasema usione shaka. Ehe.
ila amini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake.
Yaani asiwe na shaka ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia nayo yatakuwa ya kwake. Ngoja tuzungumze kitu hapo. Hivi anasema si aliyoyasema ndio akiamini asiwe na shaka atakuwa ya kwake. Si yale aliyoyasema ndiyo akiamini yanakuwa ya nani? Ya kwake. Yale aliyoyasema, lolote usilolisema haulitakuwa la kwako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Narudisha heshima yangu kwa jina la Yesu. Jamani, hebu tamka basi kwa furaha na kwa raha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Narudisha furaha yangu kwa jina la Yesu. Narudisha heshima yangu kwa jina la Yesu. Narudisha furaha yangu kwa jina la Yesu. Maana Biblia imesema kile asemacho atakapoamini kwamba kimetokea ni cha kwake katika jina la Yesu. Na mimi nimetamka, ninajua kinatokea katika jina la Yesu. Yule aliyepigana nami hata niweza tena kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema aamini kile asemacho, manake kama hana cha kusema manake hakitokei. Ndio maana kwenye ibada kusema ni muhimu sana.
Amen.
Hivi mnaelewa ninachosema? Maisha ya kiroho yasiyosema yanafeli sana. Maisha ya kiroho yanayosema huwa yanafaulu sana. Yeye aamini lile asemalo ya kwamba linatokea, anasema litakuwa la kwake. Nani anahitaji muhimu hapa?
Amen.
Nani anahitaji muhimu hapa? Ngoja twende sasa. Hebu hilo hitaji lako nataka nitakuwa na kuongoza alafu nalisema. Unanisikia? Hilo hitaji nitakuwa na kuongoza nalisema. Hilo hitaji lako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hitaji langu litamke. Hitaji langu litamke. Hilo mbona mnafifia? Mnafifia, najua kuna mwenye simu huyu atasikia, huyu atawa. Wewe usiogope mtu atasikia. Wewe litamke hitaji lako. Yaani mmesema kwa nguvu, niposema litamke hitaji lako. Anasemea ndani. Yaani hakuna imani inayofanya kazi ukisemea ndani. Ukisemea nje na ndipo shetani anasikia. Mungu hataki wanaotembea kwa kung'oa matatizo wasemee ndani. Anataka wasemee nje. Na ndio maana anasema atakaye sema. Na sisi tunataka tuseme. Sasa tumeanza kwa kasi penye kusema hitaji umesemea ndani. Na mimi sitaki kusemea ndani, nataka kusemea nje.
Amen.
Ukisemea nje, ndani, afadhali niache kufundisha.
Amen.
Ukisemea nje, niendelee kufundisha. Wangapi wako tayari kusemea nje katika jina la Yesu? Hebu simama mahali ulipo, tusemee nje. Semea nje, kwani kuna mtu anapenda kusikiza hitaji lako na wakati nani anahitaji? Nani anahitaji hapa? Hata mimi ninao. Wewe sema la kwako na mwingine aseme la kwake na mwingine aseme la kwake, na useme lile hitaji unaloliona linaleta shida.
Amen.
Wale ambao nilisema muandike, ukiwa vile nimezibana yale mahitaji yenu na yaombea. Kuna mahitaji tulikuwa kwenye mambo nilisema watu wayakubali, nimeabana pale na endelea kuomba nayo.
Hata leo nayagusa, kila siku lazima niyaguse. Utaona tu kitatokea kitu, kwa sababu Bwana yupo. Hebu sema kwa jina la